MAUD ELKA moja kati ya wasanii wakubwa sana pale nchini Kongo. Naelewa sasa jana pia ametua Bongo kwa ajili ya kuweza kumsupport brother yake au msanii mwenzake ambaye ni Alikiba. Utakumbuka kuwa Alikiba jana alikuwa na uzinduzi wa album yake ambayo inaitwa Only One King ambayo alikuwa akizindua pale jana Serena Hotel. Sasa MAUD ELKA pia alitua jana Bongo. Naelewa na vitu kama hivi hapo. Sasa wakati ametua MAUD ELKA bana alipiga story na baadhi ya waandishi wa habari na baadhi ya maswali ambayo aliweza kuulizwa. Swali moja ilikuwa ni kwamba ni msanii gani pengine angetamani kufanya naye kazi hapa Tanzania mbali na Alikiba. MAUD ELKA aliweza kumtaja Diamond Platnumz pamoja na IBRAAH. Sasa kwa nini IBRAAH Konde Gang? Maswali ndo yanaanzia hapo. Kwa nini hajamtaja Harmonize? Kwa nini hajataja mtu kama labda Rayvanny, hajataja mtu kama labda Ben Pol, Joti, Mario, watu akina Mbosso, akina Barnaba, wasanii ambao wameanza muziki toka kitambo ambao wanafanya vizuri kitanzania tunaona. Why IBRAAH, msanii ambaye kwenye game ana muda mrefu sana, tunaweza kusema sasa hivi kama ni miaka, inawezekana kama ni mwaka mmoja na vitu kama hivyo. Kwa nini IBRAAH? Lakini hii pia inaweza kuwa ni opportunity chance pia kwa IBRAAH kuweza kuitumia, kwa sababu ukiona wasanii kutoka kama Kongo wanakuwa wanaanza kukuongelea, manake inaonyesha kabisa kwamba muziki wako ni mzuri na muziki wako pia unafuatiliwa na watu ambao wanapatikana nje ya Tanzania. Kwa hiyo hii pia waitumie kama opportunity, na kama hata kuna uwezekano basi waweze kuachia ngoma, waweze kuachia collab pia na MAUD ELKA kutoka huko nchini Kongo. Itakuwa ni ngoma moja kali sana ambayo pia inaweza kumtengenezea IBRAAH kuwa na fan base kwa taifa la Kongo na vitu kama hivyo hapo mtu wangu. Naitwa Majason De Ambo, niachie comment yako hapo kama pia ungependa pia IBRAAH na MAUD ELKA waweze kuachia collab au waweze kuachia ngoma na vitu kama hivyo pia mtu wangu. Naitwa Majason De Ambo, hapa ni Buchosa Online TV mtu wangu, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na tuendelea kupata stories nyingi ambazo zinakuwa zinatokea hapa kwenye bonge moja ya channel ya kiganjani hapa inaitwa Buchosa Online TV. CEO founder wa Buchosa Online TV, Majason De Ambo. Endelea kuwa na mimi.